Chanjo ni maisha.
Waziri Dr. Pindi Chana Balozi ametoa onyo hilo punde tu baada ya kutembelea ofisi za msajili wa vizazi na vifo mkoa wa Njombe, na katika mazungumzo yake na wanahabari akatoa onyo kali kwa wale wote wanaojihusisha kwa namna moja ama nyingine katika kugushi nyaraka hizo za kuzaliwa.
Kwa hiyo yoyote ambaye atatoa cheti cha kufoji, tukumbuke kwamba sheria zetu za makosa ya jinai zinazuia forgery ya aina yoyote, ni kinyume cha sheria.
Katika mazungumzo yake na wanahabari, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Pindi Hazara Chana amenukuliwa akisema kwamba kuwa na cheti cha kuzaliwa haimaanishi kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Hata hivyo, nimepata kumuuliza baada ya mazungumzo yake, je, kauli hii ilimaanisha nini?
Tunavyo vigezo kadhaa. Cheti cha kuzaliwa kinaweza kikatumika kama moja ya kigezo, lakini si kwamba yoyote ambaye ana cheti cha kuzaliwa ndio moja kwa moja ifahamike kwamba huyu ni raia. Na ndio maana cheti cha kuzaliwa, hata mtoto ambaye wazazi wake wote wawili sio wa Tanzania, ni wageni wamekuja kutalii, akizaliwa Tanzania atapata cheti.
Kwa njia ya simu nimezungumza na mwanasheria mrakibu wa uhamiaji Juma Kalunga ambaye ni ofisa wa uhamiaji wa wilaya ya Wanging'ombe. Na kwanza nilimuuliza sheria ya uraia ya mwaka 1995 katika aina tatu mtambuka za uraia nchini Tanzania. Je, sheria hiyo inasema nini kuhusu uraia wa kuzaliwa?
Uraia hauthibitishwi na cheti cha kuzaliwa. Sheria ya uraia ya mwaka 95 inasema kwamba ili mtu awe raia wa Tanzania ni lazima azaliwe na mzazi mmoja ambaye ni raia wa Tanzania. Sheria hii ilifanyiwa mabadiliko. Kabla hapo ilikuwa inasema kwamba ili uwe raia wa Tanzania ni lazima uzaliwe na baba ambaye ni raia wa Tanzania.
Katika mkoa wa Njombe, suala la usajili wa watoto na kuwapa vyeti vya kuzaliwa limefikia asilimia 64.9, huku kila wilaya ikiwa tayari imekwisha kuvuka zaidi ya asilimia 50.
Mpaka sasa mkoa wetu wa Njombe una asilimia 65 kama chati yetu inavyoonyesha hapo.
Hata hivyo, raia wote kote nchini Tanzania wanahimizwa na kusisitizwa kuhakikisha kwamba wanapata vyeti vya kuzaliwa ili viweze kuwasaidia pale ambapo vitahitajika na taasisi mbalimbali kuweza kutumika kama viambatanisho. Mimi ni Dickson Kanyika, hii ni Star TV.